Yaani Mungu hajawahi kumwacha mtu, ila mtu ndo ameshawahi kumwacha nani? Mungu. Yaani sisi watu ndo wakati tunamwacha nani? Mungu. Ila Mungu hajawahi kumwacha mtu hata siku moja. Yesu asifiwe sana. Yesu alipokuwa akizungumza haya katika kitabu cha Yohana, alikuwa anatuonyesha njia sahihi ya kupata vitu tunavyovihitaji. Vijana, tuna mahitaji mengi mno. Tunataka Mungu atutendee, si ndio? Lakini Mungu hawezi akafanya kama hujampa kipaumbele. Ndio maana watu wengine ambao hawasali wanafanikiwa kwa Mungu wao kwa sababu wamempa nini? Kipaumbele. Mungu wao huyo, watu ambao hawajaokoka huko, akikohoa laki anatuma hata kama alikuwa hana atakopa. Kuna watu bwana, Mungu wao ni mganga. Naelewa vizuri? Manake mganga akisema leta milioni, sio anamfanikisha mambo yake. Akisema nataka milioni atapeleka. Akisema nataka ng'ombe mwenye doa jeusi kwenye kichwa, yaani itawekwa sensa Tanzania yote ya kutafuta huyo ng'ombe mpaka apatikane, na ananunuliwa kwa hela yoyote. Nikupe ushuhuda kidogo. Kipindi nauza vyombo pale Tinde pale, nauza vyombo, kuna jamaa alipewa sharti na mganga wake. Alipewa sharti la atafute sufuria kubwa la kilo 4 na kuku mkubwa kabisa. Kapewa masharti. Kafika pale akawa anatafuta sufuria sasa, lakini akamba akaja kulipatia kwangu la kilo 4. Jamani, nunua yani bei ya ajabu, yani bei ya juu. Mpaka mwenyewe nikashangaa, huyu jamaa hela yote. Maana mimi nilifika tu nimwambia hili sufuria, wakati kule Kahama bwana, yale wakati tunayachukua kwa seti yanakuwa yako mengi mengi, kuna la kilo ngapi kilo ngapi, sasa ikapo la kilo 4 hilo. Nikamwambia hilo 25,000. Akatoa keshi. Wakati mimi seti ilikuwa nimechukulia 25,000 hiyo hiyo. Sufuria moja kanunua kwa 25,000. Kwa nini? Kumbe alikuwa ameambiwa isifike saa 7 hujafanya hicho kitu. Akaona 25,000 sio nini? Sio issue. Akatoa, na sijajua huyo kuku alimnunua shilingi ngapi. Bwana, kumbe hata yani ameambiwa afike achukue maji, si maji gani, akaoge hapo, yani mbele ya gulio. Alikuwa na nguo hakuvua, lakini akawa naoga na afanya maagano yake pale, akamchukua ile kuku akamnuia, amemnuia kuku akamwachia. Wananzengo wakasema hii haiachwi hii. Yeye ameshamaliza mambo yake, lakini yule kuku watu walimchukua akaenda akachinja akala. Nikafikiria nikagundua nini? Amepewa maagizo na Mungu wake. Nataka nikupe mfano. Sasa sisi Wakristo tumekuwa ni wagumu mno kwa Mungu wetu. Mungu anapokuwa anasema tufanye hiki, mtu anajivutavuta. Manake hajaweka kipaumbele kwa Mungu. Hata kwenye changizo mtu nakuta kama vile hela anayo lakini hataki kumtolea Mungu, maana anasema hii niweke huku. Yaani hataki kuweka kipaumbele kwa Mungu anayemwabudu, halafu anategemea afanyiwe miujiza na huyo Mungu. Hiyo ni ndoto. Hautafanikiwa. Na matokeo yako utaanza kusema Ukristo ni jina tu. Najua Ukristo unataka nyewe kupoteza muda tu. Mimi nimeshamuomba sana Mungu hajanitendea. Mungu haitoshi tu kuomba. Mungu anataka aone moyo wako. Bwana asifiwe sana. Je, umempa kipaumbele? Nataka nikuelekeze namna ya ambavyo uweke kipaumbele kwenye maisha yako kama ulikuwa hauna mpangilio mzuri. Namba 1, mweke Mungu. Nafasi ya kwanza kabisa kwenye kipaumbele chako mweke Mungu. Kama ulikuwa umemweka mpenzi wako, mtoe, umweke Mungu. Kwa nini nimesema mpenzi wako? Najua nyinyi vijana, mpenzi wako akisema nataka 10,000 sasa hivi unatuma. Kamekoroma tu huko. Yaani mimi bila hivyo hatuzali, hatuongeleshani. Chapu tu. Hii namba ukituma inaleta jina gani? Sha. Yakakaa vizuri, unajua sasa hivi nataka niende kwenye kitchen party rafiki zangu, mimi peke yangu ndo sijasuka 30,000.
Anatoa. Lakini kwa Mungu wataimba mno mapambio, toa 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 ubarikiwe. Alafu naona toa toa, hela unayo ila sasa hutoi. Hiyo hamna. Yani kwa Mungu unakuwa unaona ai, tuko wengi. Alafu baadaye unasema nachomoa buku. Nenda pole pole unatoa buku sha. Changizo la 20,000 ambalo hela unayo Mungu amekujalia. Unaweza kusema jamani msihangaike 20,000 naitoa. Unatoa buku. Ndio mwingine 500 kabisa una chenchi. Alafu unataka Mungu akutendee miujiza. Lakini mpenzi wako akikohoa tu 30,000 uko tayari uuze hata meza ndani. Kwa hiyo tunafeli kwa sababu nafasi ya kwanza tumeweka vitu vingine. Hata kama nafasi ya kwanza umeweka nini, toa. Yaani nafasi ya kwanza ibaki ni ya Mungu. Ukimweka Mungu kuwa wa kwanza kwenye maisha yako utafanikiwa sana. Ukimweka Mungu kuwa wa kwanza, fuata kanuni zake, pia ufuate sheria zake ili ukae naye. Mungu pia ni wa utaratibu. Ukishamweka namba moja Mungu, Mungu ni wa utaratibu. Manake Yesu amesema pale juu, nimeelezea kwamba wanaokaa ndani ya Mungu na Mungu anayekaa ndani yao ni watu walioshika utakatifu. Usipokuwa mtakatifu, Yesu hawezi kukaa ndani yako na Mungu hawezi kukaa ndani yako. Ndio maana unashangaa watu wengi, mbona Wakristo wengi unakuta ni maskini maskini, hawajajua kanuni. Wao wanategemea pokea, pokea magari. Hakuna. Hiyo ni miujiza ya maigizo. Ukiingia kiundani ni kusudi Mungu akubariki, fata kanuni. Bwana asifiwe sana. Sasa unakuta mtu anataka awe na Mungu, lakini hataki kubadilisha matendo yake. Matendo yake 2008 ndio sana 2015, ndio sana ya mwaka jana, ndio sana ya mwaka huu. Na sasa hivi tunavuka mwaka, anaingia na matendo hayo hayo tu, yani hajataka kubadilika. Yaani kama ni mwizi bado watu anaiba. Kama ni mzinzi bado watu anazini. Kama bado tu yani bado hajahama. Kwa nje unakutana na bonge la Mkristo mlokole, Bwana Yesu asifiwe, ya mbali kweli, ila angalia maisha yake. Bwana asifiwe sana. Maana Yesu alisema mtawatambua kwa matunda yao. Maana yake mti mbaya jamani unajulikana tu kwamba huu ni mti ambao hauliwi, matunda yake ni mabaya, na mti mzuri vile vile unajulikana kwa matunda yake. Nakuta wengine wamesha hasa sana kwenye Ukristo, lakini hakuna alichoambulia. Kwa sababu gani? Hajawa mtakatifu. Kwa hiyo Yesu alisema mkae ndani yangu nami nikae ndani yenu, lakini kwa kanuni ya utakatifu. Bwana asifiwe sana. Lakini pia kitu cha nani kingine ambacho Mungu ameweka kanuni, cha kwanza ni utakatifu. A, B ni maombi. Omba sana Mungu. Ukiwa unafanya mawasiliano na Mungu mara kwa mara, Mungu unataka unitie nguvu, pale Mungu atakusaidia, utajikuta unakaa vizuri. Usipokuwa muombaji na penyewe unaweza ukafeli, kwa sababu kuna vitu ambavyo huviwezi kwa uwezo wako, inatakiwa Mungu afanyaje? Akusaidie. Kwa hiyo kupitia maombi utajikuta unafanya vizuri, unafanya vizuri. Tunapata mfano kwa Yesu. Yesu alikuwa anafanya mawasiliano na Mungu zaidi ya mara 3 kwa siku. Muda mwingine alikuwa anashinda mlimani, analala huko huko mlimani, anaongea na nani? Na Mungu. Hiyo kitabu inaitwa communication, mawasiliano. Maana yake inatakiwa uwe na mawasiliano na Mungu. Umekuwa mtakatifu sawa, si ndio? Cha pili, kuwa na mawasiliano na nani? Na Mungu. Kujenga mawasiliano na Mungu, yani inaleta mahusiano ya ukaribu zaidi, ya ukaribu zaidi. Kitu cha tatu, matoleo. Si hiyo. Kwenye matoleo hapa ni pamoja na muda wako kumwabudu Mungu, kumtumikia, kuwezesha kazi za Mungu, machangizo, kusaidia wengine, kikumi na sadaka aina zote unazozijua wewe zipo kwenye sehemu ya matoleo. Kwa hiyo hizi kanuni ndo ambazo Mungu anataka ziwepo kwa mtu ambaye Mungu anataka akae ndani ya huyo mtu. Bwana asifiwe sana. Lakini pia kitu cha pili ambacho ukiweka kipaumbele baada ya Mungu sasa, baada ya Mungu na kanuni zake, mimi kwa jinsi nilivyoandika, kazi ya kukuingizia kipato halali namba 2. Kijana, jitahidi sana baada ya Mungu ifuate kazi. Ni kweli una wazazi, ni kweli huwezi ukawaweka sana, lakini kazi. Wazazi wapo kwenye sehemu ya utakatifu huko kwa Mungu. Maana yake Mungu ndo ameshaweka cabinet, yeye ndo awe wa kwanza kwako. Maana yake wengine watafuata wazazi, wachungaji, siki na nani. Lakini mimi kitu cha pili nimekwambia, Jitahidi uwe na kazi ya kuingizia kipato halali. Uwe binti, uwe kijana, ili uendane na mfumo wa Mungu, uwe na kazi ya kuingizia kipato. Yesu asifiwe sana. Ili upate kujihudumia, kusaidia wengine na upate pesa ya matoleo. Vijana wengi sana wanajikwaa hapa. Unakuta hataki kufanya kazi. Na unakuta bahati nzuri wengine wamekulia kwenye maisha mazuri, chochote anachotaka anapewa, lakini unakuta hataki kufanya kazi. Unakuta kijana anaomba mpaka sadaka, ni aibu hiyo. Unaomba sadaka, yaani unakuja kutoa jasho la mtu mwingine. Maana yake wewe ukitoa hiyo sadaka haubarikiwi wewe, yaani wewe umewakilisha tu. Atakayebarikiwa ni yule aliyefanya nini? Kazi. Bwana asifiwe sana. Mimi ndio maana waga siombi sadaka. Siombagi. Kwa sababu gani? Nataka nipate sadaka ya jasho langu, ni kusudi Mungu anibariki kwenye kazi za mikono yangu. Naongeza kwa sababu gani? Hasa kwa upande wa mabinti, kuna ile tabia ya ombaomba sana. Naomba, naomba, unaomba. Wakati inatakiwa uwe na kazi halali ya kuingizia nini? Kipato. Tulikuwa tunafundishana ile majuzi. Sasa hivi kuna msimu wa maembe. Tafuta namna, tengeneza fedha pale. Ukiona unaweza kutembea, kapange pale. Lakini nje na hapo kuna fursa nyingi ambazo binti unaweza kuzifanya pia. Sema wengi wetu wanakuwa ni mabisho lakini hawana hela. Yaani unakuwa na ubisho halafu huna hela. Binti mmoja nilimshangaa sana. Siwezi kumtaja. Nilishamshauri zaidi ya mara mia ngapi sikumbuki. Alipata changamoto, akafukuzwa nyumbani kwao. Bwana asifiwe sana. Ni binti ambaye alifukuzwa nyumbani kwao. Kumwambia shida ni nini? Ah, hivi na hivi. Kamwambia sasa hivi una mwelekeo gani? Maana nyinyi mabinti huwezi ukaishi popote kama sisi wanaume. Sisi wanaume popote kambi. Hata kama nilale nyumba bila mlango fresh. Nyie wadada ni hatari. Basi kaishi kwa mchungaji wako ili kusudi kwa ajili ya usalama, ushauri na mambo mengine. Hamna, mimi siwezi kuishi kwa mchungaji. Why? Ah, kwa mchungaji unajua si namna gani? Nasema haya. Haya sasa nikamwambia kwa sababu umeamua kukaa mwenyewe, maana alienda kutafuta chumba mwenyewe akapanga. Hela alikuwa nayo mwanzoni mwanzoni, lakini kadri alivyoendelea kukaa hela kodi ikaanza kufanyaje? Kuisha. Nikamwambia usipopata kazi utadanga. Bwana asifiwe sana. Unajua lazima tuwaambie ukweli. Usipopata kazi utafanyaje? Utadanga. Jamani, kuna wadada wa Kikristo wanadanga. Mimi nawaambia ukweli. Ndio maana mimi wanakataa sana kuigaiga maisha ya mtu. Unakuta mtu yupo tu ameamini ndio tu anapendeza vizuri, naona tu rasta zimekaa vizuri zinashuka mpaka mgongoni, kazi yake hata haieleweki. Ogopa. Ile ni umeme. Kamwambia sasa vipi? Tafuta kazi. Maana mfumo wa Mungu hapo unasema uwe na nini? Na kazi. Na usipokuwa na kazi kweli unaingia dhambini. Nitafutie kazi sasa, hamna shida, nitafutie kazi. Ni kazi inapatikana. Mwambia sasa kuna kule mashineni wale watu wa grade wakimaliza kugrade mpunga, kuna uchafu uchafu, chambua chambua pale, watu wanatoka na 5,000, wengine 7,000 kwa siku. Mwambia hii hizo kazi chafu siwezi. Hey, kazi gani sasa nyingine? Ukiangalia binti, huwezi hata ukabeba tofali. Labda ufanye issue za ujenzi, japokuwa wapo. Akasema sasa nikutafutie kazi gani? Mimi naona hiyo ni rahisi, maana mle mimi jamani nishakwenda pale mashineni nikakuta tena kuna wamama wengi sana wanapiga hizo kazi. Wengine wanasongela magunia, akimaliza kusongela magunia anaingia kwenye grade, anachambua chambua, akitoka hapo imeshafika jioni tena anasongela magunia, anajikuta anatoka na 10,000 kwa siku. Aya, tukasema basi fanya ujasiriamali. Kuna mboga mboga huku wewe yani unalangua na kuja unaleta hata gulioni pale. Na penyewe akasema mimi siwezi. Nikasema aha, basi. Asiyetaka kufanya kazi na asili. Paka leo alikuwa na sali, sasa hivi hasali. Ashakuwa danga kama nilivyosema. Ukikosa kazi binti, Unajijengea mazingira makubwa sana ya kuharibika haraka. Mungu ameweka mfumo. Sawa, wewe ni mtakatifu, umempa kipaumbele yeye, sawa, lakini ni kusudi uendelee kuwa pamoja naye, ujihudumie. Bila kufanya kazi na kupata kipato halali, kijana utakuwa mjuaji. Nimeandika hivyo. Vijana wengi ambao hawataki kufanya kazi na hawana kipato kizuri huwa ni wajuaji sana. Juzi hapa nikaanza kuzungumza, watu wanamlaumu Mama Samia, Mama Samia amefanyaje wakati uvivu wako tu. Ujuaji juaji tu, unakuta nikajuaji, unajua hizi mishe nini, fanya kazi. Lakini pia kitu kingine huwa ni wabishi. Huna cha kumwambia akakukubalia. Ni wabishi sana vijana ambao hawapendi kufanya kazi. Cha kwanza ni mjuaji, cha pili ni mbishi. Ndio maana unakuta sasa hawa akiwa bado anaishi nyumbani huwa anashindana mpaka na baba. Familia yoyote baba huwa anapenda mwanae afanye kazi. Lakini ukiwa hufanyi kazi atakwambia ukiwa mjuaji, ukiwa mbishi anakuacha. Utakutana na show mbele. Lakini pia vijana hawa ambao hawapendi kufanya kazi huwa wanaleta tafsiri mbaya kwenye maandiko. Anatafuta andiko la tafsiri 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 tafsiri, anaanza kuharibu na wengine. Anatafsiri vibaya maandiko. Hapendi tu kufanya kazi. Hapendi kufanya kazi. Anatafuta tafuta maandiko humo. Unajua maandiko, Biblia ikusudi uielewe lazima utulize kichwa. Sasa mwingine anatafuta kaandiko tu humo, anaanza kukosoa kosoa, unajua hata Biblia inasema. Biblia inasema. Kwa hiyo unakuta mtu anafanya hivyo. Kitu cha tatu ambacho tukiweka kipaumbele baada ya kumweka Mungu kipaumbele, halafu ukawa na kazi yako nzuri, cha tatu weka malengo kijana. Bwana asifiwe sana. Weka malengo ya mafanikio. Hii dunia kadiri kesho inapokuwa inakuja, kesho inapita inapita inapita, tayari siku zinakuwa zinafanyaje? Zinahesabika na nguvu zinaisha. Wewe leo ukijikuta ni kijana unajiona ni handsome boy, ukisimama pale unajiona uko fresh, lakini baada ya miaka kadhaa ijayo kuna kitu kitaanza kutokea kwenye muonekano wako. Ulikuwa na nywele nyeusi, mwishowe nywele zinaanza kuwa za namna fulani. Binti naye vile vile ulikuwa unajitahidi unakaa vizuri shape, lakini unashangaa shape imeanza kupotea. Kwa sababu gani? Tumefungamanishwa na muda. Kila binadamu amefungamanishwa na nini? Na muda. Yaani kadri unavyopiga hatua ndio muda unafanyaje? Unapita. Kwa hiyo jitahidi unapokuwa na kazi nzuri, yaani una kazi, una kipato fulani, wekeza malengo, wekeza malengo. Ukimweka Mungu kwanza na kufuata kanuni ya sheria zake na una kipato kutokana na kazi yako, anza kuweka malengo ya kufikia ili kusudi utoke hapo ulipo uende juu zaidi. Maana yake si tayari una kipato, jitahidi sasa namna ya kuweka malengo ili kusudi utoke eneo lilopo uende eneo jingine kwa kupiga hatua mbele. Bwana asifiwe sana. Mfano ulikuwa na kipato fulani ukaona labda kipato changu mimi cha msimu, fuga. Fanya namna fulani, fanya namna ambayo itakufanya upige hatua, lakini usifuge tu bila malengo. Jamani, kuna watu huwa wanafuga bila malengo. Miongoni mwapo mimi nina ushahidi, kabila langu Wasukuma. Msukuma raha yake anaona ng'ombe 300 kubwa zimenenepa, yani yeye ndo raha yake. Lakini unakuta mpaka sabuni hana, mavazi tu ya kuvaa hana, akichukua shuka moja ya Masai mpaka iishe. Akiugua mtoto ni marufuku kuuza ng'ombe, yani bora kakope. Huo ni ufugaji mateso. Na unakuta yani wanahangaika sana sana. Fanya ufugaji uwe na nini? Malengo. Lakini pia nje na ufugaji, hata namna fulani yote ambayo unaweza kufanya, usifanye tu bila malengo. Mfano labda unafuga nguruwe, si ndio? Ujue kwamba nikija kuuza nguruwe watatu nitajenga nyumba. Hayo ndo malengo. Au nifuge kuku hawa 10, Mungu akinijalia nikija kufanikiwa hivi nitapata mtaji, nikija kuuza nitapata mtaji. Hayo ndo malengo. Bwana asifiwe sana. Na vile vile usiweke hela benki bila malengo.
Bwana asifiwe sana. Wengi sana huwa wanaweka nani hela benki. Lakini je, una lengo gani? Wataalamu wanakuambia kama bado haujafikia kipato kikubwa zaidi, jitahidi iwe pesa iconvert iwe kwenye lengo. Maana kuna utofauti wa milioni 1 iliyo benki na kiwanja cha milioni 1 kilichonunuliwa pale. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Milioni 1 ikiwa benki kwanza itakuwa inakufanya ujue na hela. Ndoto unakuwa unajihami na nini? Na hela. Kwa hiyo hata nguvu ya usakaji muda mwingine inakuwa ipo kama ipo. Au unaweza ukawa unapata hela, umepata 5,000 unaenda unailamba yote, si na hela. Malengo. Lakini milioni 1 hiyo ukiona kwamba hii milioni 1 sawa, nikatafuta kiwanja cha 700,000. Unatafuta kiwanja cha 700,000 pale, unanunua, unaandikisha, unaweka beacon, unatulia. Unaanza tena kudunduliza upya. Kuwekeza tena lengo jingine. Kama ni kiwanja cha pili tena unaanza kuwekeza kiwanja cha ngapi? Cha pili. Hatimaye unaanza kuleta tofali. Hatimaye unaanza kufanya hivi. Kwa hiyo jitahidi sana kijana kwenye maisha yako kuweka malengo. Jamani, tumefungamanishwa na muda. Asikudanganye mtu. Yaani kama Mungu amekujali kipato leo kiko vizuri, jitahidi sana namna ya kuweka malengo. Utatoboa, utafika mbali, utajikuta una umri mdogo, una asset nyingi sana. Una asset kibao. Kwa sababu gani? Umekubali kucheza kwenye muda vizuri, na Mungu anapenda watu kama hao. Mfano wa malengo ni mfano kujenga nyumba, kununua viwanja, kujifunza ujasiriamali, kuwekeza kwenye biashara, ili kusudi tu lengo jikwamue kutoka hapo chini upande kiwango cha juu zaidi. Lakini pia kipato bila malengo hautafika popote. Hata uwe na kipato kizuri namna gani, usipokuwa na malengo hautafika popote. Maana kwa utakuwa unapata pesa, piga zote, au zinaishia kwenye mavazi sha, au zinaishia kwenye kula. Jamani, kuna vijana wanakula, leo amepata hela anakula inaisha yote, anakula kabisa, hela inaisha yote. Hapo anasema maguzu masese ni ikola no upandika. Hiyo ni formula ya watu wa machimboni sana. Nakuta duara na duara lao limepata vizuri, wamegana hata 500,000 500. Kule jamani, kuna baa za maturubai tu. Anapotea siku mbili yupo humu. Anacheza miziki ya kila namna ambavyo unaijua wewe, ana dance. Amekuwa mfalme, anahudumiwa. Sema nilikuwa nahangaika sana shimoni, leteni, mpe na yule. Muongeze na jirani. Anasoti warembo anaotaka, amekuwa na hela. Hela ikija kuisha tu pa, anarudi tena kuchimba. Bwana asifiwe sana. Bila malengo, hata kama una kipato kizuri kiasi gani, hautafika popote. Jamani, kwa vijana tuwekeni nini? Malengo. Namba 4, uwe na mahusiano sahihi. A, uhusiano wa urafiki. Jitahidi uwe na rafiki wazuri. B, uhusiano wa ndugu. Jitahidi uwe makini sana hapa. Wengi hujikuta wanafelishwa na ndugu zao, wazazi wao na watu wao wa karibu. Manake uhusiano wa ndugu hapo, jitahidi sana namna ya kuwa makini. Una kipato, si ndio? Kuwa makini sana na ndugu zako, maana ndo watu ambao wanaweza kukusaidia kwa ukaribu, lakini pia ni watu ambao wanaweza kukufelisha kabisa ukapotea. Ndugu, na huna pa kumpeleka, si ndugu yako, utamfunga. Nataka nikupe mfano. Kuna rafiki yangu mmoja, yeye ni wanne kuzaliwa kwao, ana kaka zake watatu, wote ni wa kiume. Kaka zake watatu ni wapambanaji tu, sawa, kawaida, lakini yeye amejaliwa maarifa. Nikisema maarifa, jamani, si mnanielewa? Ni mpambanaji dogo, ni mpambanaji, ana pesa. Sasa akaja kuwekeza malengo, bado anaishi nyumbani pale. Kipindi kile bado anaishi nyumbani kwao. Akaanza kuwekeza malengo, akataka abadilishe pale nyumbani. Akafanikiwa kweli, akabomoa nyumba moja, akatoa hiyo nini choma, akaweka block, akapiga bati. Sasa wazazi wakaanza kumsifia. Bwana asifiwe sana. Ikawa tusi kwa brother watu. Kila kitu na mwana mwenzenu.
Haijakaa vizuri, mnamwona mwenzenu. Kila kitu kwanza hujawahi kuleta hata kuku, unamwona mwenzenu. Ha! Pesa zake wakakaa kikao. Bwana mdogo anataka kutupindua huyo mbwana. Kila kitu bwana mdogo sasa hivi kwa mama bwana mdogo. Kwa hiyo sisi kama vile huyu mzee hajatuzaa yani, si ndio? Tutamuonyesha. Wakasema tutamuonyesha. Amefanya tu jambo zuri. Hata tu naweza nikasema labda wazazi ndio walikosea kumsifia, lakini jamani, mtu akifanya kitu kizuri si anapongezwa jamani? Na mimi sijawahi kuona kwenye jamii anatolewa mfano mtu mbaya. Wanaangalia wale wenye, yani wale wenye sifa nzuri ndio anatolewa nini? Mfano. Ni roho tu ya Kaini iliwashika hawa braza watu. Kwa sababu walikuwa ni watu ambao hawajaokoka, walimwendea kwa mganga. Akatafuta dawa, lakini Mungu akamjalia ile dawa ikafeli. Ilikuwa kwamba wammalize kabisa. Ikaendelea ikaendelea, Mungu akaendelea kumlinda. Wakataka wamfilisi mali tulizonazo, kwa sababu dogo alikuwa ameshawekeza sehemu nyingi na ng'ombe na nini, ikijijini kidogo. Sasa wakatengeneza gia ya kuwa wanamkopa hela. Dogo, tukopeshe 200,000 hapo kesho tu. Yaani hapa naenda kucheza hisa kesho tu, kesho tu hela hakuna. Dogo naye si ndugu zake. Sha. Anatoka yeye anaingia. Yaani bwana mdogo hapa, yani nilikuwa nafanya kitu mtandaoni, nimepeleka kama laki tu, alafu nipige milioni 10. Niokoe basi, alafu nikishapiga nakupa. Sha. Mwingine tena anakuja, shemeji yako, yani shemeji yako simuelewi. Tumbo kila siku tumbo. Sasa nataka nikamfanyie check up Nkinga. Inaomba sasa hapo 250,000 nimepeleza. Wewe shepo naumwa Ka. Kwenye kurudisha hizo hela sasa. Alidai dogo mpaka kachoka. Ndugu. Bwana asifiwe sana. Ni nani hao? Ndugu. Wanyonya ziwa hili, baba huyu. Hii tabia huwa ipo kwa ndugu ya kukopana hela. Anaweka ahadi kabisa, ndugu yangu kesho hela nafanyaje nakupa. Inafika kesho inakuwa kesho. Kesho inakuwa kesho. Kesho inakuwa kesho. Mimi nataka nikupe mfumo. Unajua nini? Hela ya kumkopesha mtu. Kwa mfano ulikuwa na 100,000, si ndio? Una lengo nayo fulani, 100,000. Akaja ndugu yako anataka kukopa. Maana yake wewe utavunja lengo lako umsaidie, si ndio? Unategemea, yani kukopa maana yake unampa baadaye afanyaje? Akurudishie. Umempa akashindwa kurudisha kwa wakati. Tayari lengo lako wewe huko limefanyaje? Limekufa. Ni bora kama ndugu yako ana shida. Mimi nataka nikufundishe mfumo. Kama ndugu yako ana shida ambayo sio ya muhimu sana, ambayo yani haitamuua, amekuja kukuomba 200,000, si ndio? Unayo, lakini una lengo nayo fulani, ila ukawa na nafasi kwenye 200,000 50,000 ambayo unaiona hii yenyewe hata kama ikiwa haipo hakuna shida, mpe 50,000 alafu mwambie usinidai. Bwana asifiwe sana. Hivi mmenielewa hapo? Lakini jamani, yaani bora umpe kitu, usitegemea kufanyaje akurudishie, sio uchote ya akiba ambayo ulikuwa na lengo nayo kwa lengo la kumsaidia kwamba akurudishie. Jamani, kuna undugu umekufa. Ndio maana anasema kuweni sana makini kwenye uhusiano wa ndugu. Wengine wanaferishwa na wazazi kabisa. Mzazi, nina ushahidi wa watu wengi sana, ni rafiki zangu wanafanya kazi serikalini, tarehe tu za mshahara kameshapiga simu, na leo wanalolone haha wane bireke kuna na le mie wako kameshaga kariri mshahara kama ni tarehe 25, kamepiga simu tarehe 25, nilikusomesha. Kweli ulimsomesha, kwa hiyo ndo atayalipa hayo mahela yote. Ndugu, uhusiano wa ndugu ni hatari sana kwenye mafanikio. Ndio maana wengi waliofanikiwa unakuta kama ni ndugu amepatana, kama ni wawili, ni hao hao.
Wengine unakuta kama vile wameshatengana kwa sababu gani? Hawajaendana. Unakuta mzazi anakuwa ni chanzo cha wewe kukudidimiza. Kisa amekusomesha sasa, kila mshahara utume asilimia fulani, utume asilimia fulani. Hapana. Kwanza mshahara wenyewe nishafuatia watu wa serikali, kuna makato. Kwa unakuta mtu bado anajitafuta, amepanga alipie kodi. Nje hapo unakuta mtu ameoa au ameolewa, inatakiwa ajali familia pia. Kwa hiyo tuchunge sana uhusiano wa nini? Wa ndugu. Uhusiano wa ndugu unaweza kukufelisha kwenye mafanikio. Mchunguze ndugu yako, je, mnaendana? Je, ni mwaminifu? Jamani, licha kwamba yani unaweza kuwa mmezaliwa tumbo moja, lakini mnatofautiana kama vidole hivi vilivyo. Ni mkono mmoja, lakini haka ni kembamba na akili hivyo hivyo. Haka ni kafupi kidogo, huyu mrefu sana, huyu amechongoka, huyu mnene. Na wote sidhani kama wamekaa sehemu moja hivi. Wote yani kila mtu yuko sehemu yake. Kwa hiyo mnaweza mkazaliwa tumbo moja, lakini mkawa mna tabia mbali mbali. Sawa jamani? Unakuta mtu mwingine ana tabia hii, mwingine ana tabia hii, mwingine ana tabia hii, mwingine ana tabia hii. Sasa ujaribu kuangalia ndugu yako yupi ambaye waga mnaendana. Usimtake kama ndugu, lakini kwenye mambo yako ya nini? Ya mafanikio, angalia mtu ambaye unaendana naye ndio ushirikiane naye. Akikosekana hata mmoja, sio dhambi, tema wote.